Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Bwana, exclusivity nipe bwana. Kwa nini uliondoka The Voice?
Nimeondoka The Voice. Sijawahi kusema nimeondoka The Voice, ila tu ni kwa sababu shule imenibana na mambo mengine yamekuwa mengi, so na ndugu zangu wana moto sana wa kufanya kazi na spidi yao ni kubwa kuliko majukumu ambayo mimi yalikuwa mbele yangu, kwa hiyo ikani lazimu tu kuwa na busara, na kwa sababu natamani kuona gurudumu linaendelea kusonga mbele, na mimi nilikuwa nakuwa disappointment kwa maana fulani, ona ni busara tu niache Ben take over, na nashukuru Mungu anafanya vizuri sana.
Kulikuwa kuna zile skendo kwamba hamkulipwaga vizuri ile tangazo fulani ambayo mliwahi kulifanyaga ile. Najua unanielewa, si ndio? Yeah, na ni tangazo ambalo mpaka leo ukipiga simu hivi unalisikia lile. Na The Voice ya mtu kama AY pamoja na Mwana FA ni mabilionea this time kwa sababu ya kutumiwa vibaya kwenye mitandao, especially matangazo yale ya mitandaoni. Hamjawahi kufuatilia hii swala kama The Voice kwamba mbona bado tunatumika?
Basically na ni kitu ambacho sikutegemea kweli kukutana na hii interview, na sikutegemea kweli kukutana na swali la namna hii kwa wakati huu, kwa sababu kilichonileta ni kingine. Lakini ile tangazo by that time sisi kwanza tulikuwa vijana wadogo of course, na kwetu sisi ilikuwa ni furaha tu kufanya kile kitu, na of course tulipata kiasi cha pesa ambacho kwa wakati ule kilikuwa kinatosha sana, kinatutosha sana sisi kutokana na umri wetu, na basically lile tangazo limetuletea mafanikio makubwa sana kuliko hata tungepewa pesa peke yake, kwa sababu limeleta vitu vingi sana baada ya kulifanya. Kwa hiyo to me inawezekana kipimo changu cha mafanikio hakiko sana kwenye financial au being. Umeona, nimefanya kazi kubwa ambayo mpaka kesho najisikia fahari kuwa sehemu ya hiyo kazi, na imenipa kazi nyingi, nimekutana na watu wengi wazuri, so to me hakuna majuto, hakuna claims zozote, na najua tu kama nilipangiwa kuwa bilionea nitakuwa tu. Ndio maana niko na fani.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.